Bwana, what's good my people? Huu ni wakati fulani ambao umekuwa umetulia sana, lakini moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa akilise up mambo makubwa sana haswa katika mitandao ya kijamii basi ni kuhusiana na hawa macelebrity ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri katika kila engo ambayo wanakuwa wanawekwa hasa kwenye industry ya music kwa namna moja nyingine, na hawa bwana si wengine bali ni Zuchu na mamake na Diamond Platnumz. Kumbuka huyu ni moja kati ya jicho kubwa ambalo Diamond Platnumz bwana amekuwa akiliangalia katika extraordinary way, naweza nikasema kwamba amekuwa akipay attention sana kuhakikisha kwamba hii ndo furaha yake ambayo imebakia hapa duniani, ukiweza kuwatoa baada tu ya watoto wake, basi mamake mzazi anaonekana ni mtu wa muhimu sana kwa upande wake. That's why mafanikio yake makubwa ambayo right now tunakuwa tunayaona ambayo Diamond Platnumz amezidi kuyafikia haswa kwenye industry kiujumla, lakini pia personally kwenye masuala yake ya kibiashara, lakini pia mziki wake ambao anaufanya na kumiliki pia pesa mingi sana, ambapo takriban sasa hivi bwana utajiri wake unaenda kama dola za Kimarekani milioni 13 pale kitz bwana, hapo tunazungumzia bilioni za kutosha. Basi hii ni moja kati ya blessing kubwa sana, lakini root ya hivi vyote bwana vimetokana na uwepo wa mama yake mzazi ambaye aliweza kuamini katika kipaji chake na kuhakikisha kwamba anapigania mpaka mtoto wake aweze kufikia malengo yake kwa namna moja nyingine. So amekuwa aside kwa kipindi cha muda mrefu sana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto yake au adhima yake kwa namna moja nyingine. So mamake na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya big part ya mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz, na amekuwa ni mtu ambaye ana pay attention sana kwenye kitu chochote ambacho Diamond Platnumz anakuwa ana be surrounded nacho kwa namna moja nyingine, hasa kwenye engo ya mahusiano yake, pindi ambapo anakuwa anaona kama Diamond anakuwa yupo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anakuwa ni sahihi, basi atatoa positive relationship pale au response kwa namna moja nyingine. Lakini pia akiona Diamond Platnumz pia hayuko na mtu sahihi kwenye masuala ya relationship, basi atatoa pia comment yake ambayo anaona kwamba itakuwa sahihi kwa namna moja nyingine. So hii ni swala ambayo of course imemake headline sana kwa sababu limeenda kuwagusa hawa watu watatu, ningemzungumzia mamake Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe na Zuchu, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye relationship ya kimapenzi mpaka right now, na of course wamekuwa kiroll up siku hadi siku na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafikisha destiny yao katika namna ambayo inakuwa ni nzuri kwa namna moja nyingine. Lakini kumekuwa kuna quarrels kubwa sana ambazo zinaendelea kati ya mamake Diamond Platnumz na Zuchu, na hizi ni kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuwa yuko na maombi mawili ambayo ni makubwa sana, ambayo haya bwana amekuwa akiplay so many times kwa Diamond Platnumz kuhakikisha bwana anapata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia anamuinfluence zaidi Diamond Platnumz aweze kumwoa kwa namna moja nyingine, lakini imekuwa ni swala gumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kurespond directly vitu kama hizi ambavyo Zuchu anakuwa anapeleka. So kumbe nyuma ya issue yote basi mamake na Diamond Platnumz yuko nyuma yake, kwa sababu amekuwa akiona kwamba Zuchu bwana ni mwanamke ambaye huenda akawa sio sahihi sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia age yake tu basi inaku reveals kuona kwamba huyu ni mtu mzima kwa kiasi gani, na takriban kama miaka 40 right now, na kitu ambacho of course kimekuwa kikitoa doubt sana kwake kwamba mtoto wake kama anaweza kampata na Diamond Platnumz, huenda pia akajikuta kwamba mpaka anapokuwa zaidi basi mama akawa ni mzee kabisa. So hii ni issue ambayo of course amekuwa akiangalia mamake Diamond Platnumz katika jicho ambalo ni la kitofauti zaidi. That's why amekuwa akimpa ushauri mwanaye Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anajizuia kwa namna yoyote iwezekanavyo, basi asimpatie Zuchu mtoto. So wakati hivi vitu vinaendelea kuwekewa mkakati baina ya Diamond Platnumz mama yake, Zuchu bwana amekuwa akifanya research zaidi ya kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mgumu kiasi hicho kuhitaji kuweza kumpatia mtoto, na kuja kugundua kwamba kumbe kuna ushauri mzito ambao amekuwa akiupata kutoka kwa mama yake mzazi, ambao huu umekuwa ukikwamisha mchongo wake usiweze kukamilika. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni big thing ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu imeweza kumuibua bwana moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakifuatiliwa na watu kiundani zaidi. So chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kinapata nguvu kubwa sana kutokana na mashabiki au celebrities wenzake pia, lakini pia na fan ambao wamekuwa wakishow positive energy ya kusupport, wamekuwa wakireact so many times. So kwa hichi ambacho kimeweza kumkuta Zuchu bwana, kimeweza kuwa over Trending kwa namna moja nyingine na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba kimeweza kumtouch yeye mwenyewe direct baada ya kugundua kwamba mamake Diamond Platnumz ndiye amekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha yeye kuweza kujikuta anatimiza ndoto yake ambayo amekuwa akidream kwa kipindi cha muda mrefu sana cha kuweza kumhakikisha kwamba Diamond Platnumz basi anaweza kujenga familia naye. Nikizungumzia familia basi tunazungumzia masuala ya watoto, lakini pia anafikia ndoto ya kuweza kumuoa kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana hajafunga ndoa, japokuwa amekuwa yuko na watoto kwa wanawake tofauti tofauti, tukianza kwa Zari the Boss Lady ambako ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna pia ambako huko ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So japokuwa kuna wengine pia ambao wanasemekana wapo na ameweza kuwapata huko, lakini hawajaweza kuwekwa public kwa namna moja nyingine. So hivi vyote bwana vimekuwa vikionyesha kwamba Diamond Platnumz bwana kwa upande wa kuweza kufanya production ya kupata watoto yuko vizuri kwa kiasi kikubwa sana, na hata kwa Zuchu basi muda wowote ule yeye akijisikia anaweza kukamilisha hili swala, ila kutokana na ile influence ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mamake mzazi na ile respect ambayo amekuwa akiionyesha kutoka kwa mama yake, lakini pia kupenda ule ushauri ambao mama yake amekuwa akimpa so many times na amekuwa akiuheshimu kwa sababu ndiye ambaye ameweza kumpigania from the scratch mpaka right now alipo. So amekuwa akishow positive vibe na energy kubwa sana kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza. So amekuwa akiheshimu ili swala ambalo mamake Diamond Platnumz amekuwa akilisema, lakini mamake Diamond Platnumz ana show interest kubwa sana ya Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anaweza kumuoa mwanamke ambaye alishawahi kudate naye na kuweza kupata naye mtoto ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna kutoka pale 254, nikizungumzia Kenya, ambako huyu bwana waliweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto wao mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye mpaka right now bwana ameendelea kustay na Tanasha Donna mama yake kipande cha Kenya, na mama yake mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akimkubali sana siku hadi siku Tanasha Donna. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hizi ni issue ambazo of course zimekuwa ni za kifamilia zaidi, lakini pia zimekuwa zikitake out personal kwa sababu Zuchu ameweza kuzi reveals kupitia mtandao wake wa Snapchat kule kuweza kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akipitia nyakati ngumu sana haswa katika swala lake la kimahusiano, kwa sababu limekuwa likiingiliwa kwa kiasi kikubwa sana na mamake Diamond Platnumz, japokuwa mamake Diamond Platnumz amekuwa akimhitaji tu Zuchu aweze kufocus kwenye kutengeneza vibunda na kuendelea kujinufaisha mwenyewe na kunufaisha pia record label kuliko kufocus katika masuala ya kimapenzi au mahusiano na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.